Timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets imeongeza kasi ya maandalizi nchini Ufaransa kabla ya fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON zitakazoanza nchini Morocco wiki ijayo. Harambee Starlets kwa sasa ipo kambini nchini Ufaransa ambako inaendelea na mazoezi ya mwisho kabla ya kuelekea Morocco kushiriki michuano hiyo ya bara.
Kocha mkuu Beldine Odemba na maafisa wa ushauri wanatumia kambi hiyo kuboresha mbinu za kiuchezaji, kuimarisha utimamu wa mwili wa wachezaji na kujenga mshikamano wa kikosi kuelekea mashindano hayo muhimu.
France imekuwa poa since to come. As for me nimeenjoy pia na pia team tumeenjoy as a team. So tunaendelea kupush, yeah, na pia tunaenjoy weather na environment iko sawa sana.
Starlets imepangwa katika kundi A linalotajwa kuwa kundi ngumu, ambapo itaanza kampeni yake dhidi ya wenyeji Morocco tarehe 26 Julai kabla ya kukabiliana na Senegal Julai 30.
Training zetu zimekuwa twice a day, kitu tumekuwa tukifanya Kenya, but intense, like watu wamerealize like hatuna like time inasonga, so intense iko poa and positive attitude and mindset, yeah, kila mtu ako ready, yeah.
Itahitimisha mechi za hatua ya makundi dhidi ya Algeria Agosti 3. Timu mbili zitakazomaliza katika nafasi mbili za juu kwenye kila kundi zitafuzu kwa robo fainali zitakazochezwa kati ya tarehe 8 Agosti na tarehe 9, ambapo zitakutana na timu kutoka kundi B linalojumuisha mabingwa watetezi Afrika Kusini, Ivory Coast, Burkina Faso na Tanzania.